Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.
Okay, jamani, siku nyingine tena tunaendelea na kipindi chetu cha Flora Show ambacho tuliishia njiani juma lililopita, na ndio maana unaona na leo tumekuja iko vile vile ambavyo nilikuwa juma lililopita. Na leo ninaendelea kupiga story na Mr. Makina ambaye anatoka South Korea kule ambako ndo watu wanakwenda kubadilisha pua, ngozi, tumbo. Hivi kule pia wanatolewa mafuta tumboni?
Yeah, wana hiyo technology inaitwa gastric, sikumbuki jina la pili linapomalizia, ila wana hizo services zote, wako vizuri.
Kwamba ukiwa mnene una kitambi kikubwa sana unaweza mtu akaja kule akafanyiwa surgery akaondolewa mafuta.
Ndio, wanafanya hivyo, wanafanya hivyo.
Alafu akishatolewa.
Nadhani kuna taratibu zake wa hii inakuwa ni mambo ya medical. Kwa hiyo kiundani zaidi sifahamu, ila ninavyojua ni kwamba wana teknolojia kubwa sana ya kufanya hivyo, na kama watu wanaweza wakatumia teknolojia ya robot Kiswahili, kuweza kufanya operation, wameadvance sana.
Yeah. Yeah, robot, yeah.
Na kuna kitu Korea kinaitwa medical tourism, yani utalii wa matibabu, si ndio? Kwamba unatafuta hospitali kule kwa msaada wa labda sisi ambao tupo kule. Unatuma vipimo vyako, nadhani kuna taratibu za kawaida, Muhimbili labda inakurefer and then unakuja kule, unaenda ubalozini pale wa Korea wanakupa visa, unakuja kwa ajili ya visa ya medical tourism.
Unakuja kule. Na ni sio lazima uwe unaumwa, labda anataka kufanya surgery ya uso, nataka kutoka surgery ya kupunguza mafuta.
Whatever, sawa kabisa, ndio imekuwa included humo.
Kwa hiyo unaomba kwanza kutoka kule, wanakuandikia, wanaandika kukualika.
Yes, wanaandika kukualika and then unaenda ubalozini wanakupatia visa, haina tatizo.
Okay.
And then unaenda kule unapata hizo huduma.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ya kutoa mafuta ipo, ya face, uso,
Fanya macho yawe makubwa.
ipo.
Ipo. Kwa naweza nikaongeza yangu.
Yeah, ipo, yanatosha.
Kufanya pua inakuwa kidogo ya kizungu inaweza.
Yes. Ama hatusemi ya kizungu unapendeza, kwa sababu hata wazungu wanaweza katuiga sisi kutengeneza pua zao kama zetu.
Mbona marehemu Michael Jackson ya kwake alifanya ikawa yani ile.
Swala la Michael Jackson lina mambo mengi na ana hulka zake tofauti ambazo Anazielezea hivi, ila sisi watu wengine tunaelewa hivi.
Hivyo.
Unanielewa? Kwa hiyo huwezi ukabadilisha hiki, ukabadilisha hiki, ukasema hiki, alafu baadaye ukasema kwamba hapana, mimi simfuati mtu yoyote.
Hebu nikuulize swali.
Ndio.
Kuna wakati tulisikia sijui alikuwa ni rais wa Korea alikuwa anafanya surgery, ikatokea accident, sijui ilikuwa ni ajali ya nini?
Ndio. Sidhani kama alikuwa rais wa Korea, labda kama ni kitu kingine.
Alikuwa ni kiongozi. Kuna kiongozi kama sikosei, niliwahi kusoma soma katika hizi kusoma soma nikaona kwamba kuna meli sijui ilizama.
Oh, okay, that's a different case.
Yeah. Yeah.
Swala la meli ni kwamba meli ilizama, kuna uzembe ulifanyika. Unajua kule wanaheshimu sana kauli ikitolewa na mtu mzima, ni mwenye umri mkubwa au kiongozi wa kitu au hata dereva. Unaona, dereva anaweza akasema hamna mtu kumove, mnaona gari inaenda kupinduka, ila mnaamini ata control. Kwa hiyo Koreans wana ile umri, unapokuwa mkubwa ukiongea unasikizwa na kila mtu, hamna ambaye atafanya chochote. Katika swala la meli lilikuwa hivyo hivyo. Sasa kipindi meli inapata ajali, huyu rais alikuwa hajulikani alipo.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo nadhani kuna speculation nyingi kwamba inawezekana alikuwa anafanya surgery. Yeah, na nadhani kitu kama hicho. Na well, bahati mbaya huyu rais yuko jela. Kwa hiyo yeah, yuko jela.
Mpaka sasa kwa sababu ya ile kesi.
Ah, sio meli, kuna mambo mengine hapo. Rais wa Korea huyo yuko jela na kabla yake naye yuko jela.
Hey.
Kwa hiyo
Huko kwenu vipi mnafunga marais aise?
no, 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 no. Ni taratibu zao yani.
Ukikosa unawekwa jela.
Well, yeah, of course kuna hizi nini judiciary, mahakama na sekta nyingine ziko very independent, kwa hiyo wana maamuzi yao binafsi.
Mm.
Sasa hiyo ni topic yao na nisingependa kuingilia, iishie huko huko.
Tuachane nao. Hiyo naomba ishie huko kwenu, isije huko kwetu tafadhali.
Kwa hiyo sasa kuhusiana na mambo ya surgery, yes, wako vizuri.
Kwa mfano, mimi niko Tanzania na natamani kufanya surgery.
Yes. Aha.
Either ninatamani kuondoa mafuta ama natamani kutengeneza uso wangu, natamani kurudi miaka 25. Hivyo vyote ninafanyaje ili niweze kufika kwenye hospitali ambazo ziko South Korea?
Labda kwa ushauri tu upesi, kwa njia rahisi sana ambayo haina mambo mengi mpaka umjue mtu kule na vitu kama hivyo, unaweza ukaenda ubalozi wa Korea hapa ukawaambia kwamba mimi nataka niende kule kwa ajili ya let's say kufanya surgery ya pua au macho au face au kuweka buttocks, right?
Yeah. Wa hapa Tanzania.
Facelift, sijui hata mimi, wanajaza jaza uso unakuwa young.
Buttocks ndio vitu gani? Wana
Ni habari ya kuwa kijana zaidi ambayo ipo sawa kabisa.
yeah.
Zamani nilikuwa napinga, ila siku hizi na mimi naona kwamba miaka inaenda, na mimi kidogo idea inaanza kusema labda na mimi.
Ni sawa. Wewe ulishawahi kufanya?
Hapana, hapana, hapana.
Na unafikiria kufanya?
Zamani nilikuwa sitaki kabisa, ila siku hizi akili inaenda nabadilika.
Mm.
Nadhani nazeeka, si ndio? Kwa hiyo
Mtazamaji, niko na Makina hapa na ananifurahisha sana kwenye suala la kubadilisha sura, la kuondoa mafuta. Kuna watu jamani, Makina, wana vitambi, wamejaribu kupigana navyo vimeshindikana kabisa, na anayo hela.
Sasa dada,
Kwa nini asije kuyaondoa mafuta hayo akakata?
kwa nini asianzie kwako? Ile chai kwa wapi kwanza? Ile chai nimeipenda.
Chai Sebastian nigawie hiyo chai. Umeshawahi kuitumia?
Nimetumia jana eti.
Sure.
Yeah.
Okay.
Kwa nini wasianzie hapa? Maana kila kitu
Tatizo, ngoja nikwambie Makina. Hiyo chai wewe umeitumia, alafu unakula kwa discipline, okay?
yeah.
Sasa hiyo chai ukiitumia, ukaanza kunywa bia za vyupa, ukanywa nyama za kuchoma, ukasijui nini, badala upungue utaongezeka.
Ah, sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa sababu hiyo chai inafanya utumbo mpana unaondoka kabisa matakataka. Kwa hiyo utumbo mpana ukishaondoka yale matakataka, unabaki uko wazi. Unapoenda kushindilia mengine ambayo ni mafuta ni manini, unaenda tena kutanuka zaidi. Lakini ukila mboga mboga, matunda, supu hizo za kuku, vitu ambavyo havikuongezei tena unene, chai inasaidia sana, lakini inasaidia na vingine vingi zaidi ya kuliko kupungua tena.
Na ni kweli, ni kweli. Hiyo nimekupata. Umeongelea kitu ambacho kinaitwa discipline. Kiswahili tunasemaje discipline?
Adabu ya kula.
Adabu, unakuwa na adabu. Si adabu ya kula, ya vitu vyote.
Ya kila kitu.
Inasaidia kukuweka katika mstari. Labda turudi kwanza, samahani, tulipitiza kidogo Kuhusiana na ile watu wakiwa wanataka kwenda Korea labda kwa surgery inakuwaje, nikasema kwamba wanaenda balozini, wanaelezea
Wanapewa taratibu.
wanapewa utaratibu, either wanaweza wakapewa listi za hospitals, za listi za hospitali, wakawasiliana nao, wakaelezea nini na vitu kama hivyo. Hiyo ni njia rahisi ya kwanza, very simple. Unaona, na labda ubalozi wa Korea ungenilipa kwa hiki ninachoongea hapa, maana hiyo namba moja hawaelewi.
Sababu watu wengi hawajui.
Unasikia mtu akifikia kwenda Korea, nitafanyaje?
Yeah.
Nina nani kule? Nina mtu gani wa kunisaidia?
Lazima wengi mpaka wawe na mtu kule ambaye atawapokea, atawatafutia hospitali, ata nini na nini, vitu kama hivyo. Lakini mimi niliwahi kumuunganisha mtu mmoja, akaenda na akafanyiwa surgery na akarudi na akapata huduma nzuri, na kule hakupokelewa na mtu yeyote.
Okay.
Alikwenda moja kwa moja hospitali, na nilipitia ubalozi wa Korea kwa Catherine.
Nice, nice.
Yeah.
Kudos to Catherine. Kwa hiyo hiyo moja, tumeongelea hiyo ya Okay, anyway, actually katika hizi bidhaa nimetumia ya mafuta.
Kwenye bidhaa zetu umetumia nini kingine?
Tena jana nilikuwa Geita baada ya mikutano machimboni kule, unajua kuna vumbi zuri.
Lile vumbi, lile powder.
Nimekuja nikaoga, nilivooga nikasema sasa naanza kuitumia hii, unaona. Let me try to, ngoja ni demonstrate hapa.
Ulionaje kwanza?
Kwanza wakati nafanya hivi nikasema hii samli.
Wewe mwenyewe una ngozi nzuri sana.
No, nashukuru. So unaona. Unaona ukipaka inang'aa.
Ukipaka inakaa, inang'aa, inapotea.
Sasa hiyo kupotea si kana kwamba inapotea, ngozi na ila.
Ngozi inakuwa imeshiba.
Afi ni natural. So uzuri ni natural. Hata hizi mask vitu walivyoviwekea vingi vya almost natural.
Ni natural.
Labda just like ndio hivyo.
Matunda matunda.
Alafu imepitishwa na FDA. Huku Tanzania tunasema FDA. Kule ni kuna KDA, Food and Drug Authority, and then na ya viwango hii kama TBS.
TBS.
Kwa hiyo it's a very, ni nani, ni kitu kizuri sana. Sasa inapokuja kwa mafuta, tunaona tofauti.
Jamani, kitu kizuri kinajieleza. Angalia ngozi yake ilivyokuwa nzuri. Pamoja na kwamba na ngozi yake kutoka North South Korea, lakini ameongezea na hivi vya kwetu, amekuwa mzuri zaidi. Makina nina hii hapa. Hii bwana, hii ukininunulia ni 20,000 tu. Mimi ukininunulia hii naweza nikainywa mpaka hapa.
Asa wewe unayo, mimi nitainunua. Mimi naondoka nayo, naondoka na hii.
Wewe hii unaweza kunywa?
Mimi nakunywa nani ile olive oil ambayo ni
Sasa olive oil mimi nikinywa ninasikia kutapika. Lakini hii, hey.
mjaribu.
Kama nakula avocado.
Naomba ni nusu na napenda kujaribu vitu kama
Haina harufu yoyote, ina harufu ya parachichi na mlonge. Test. How
nzuri. Nani? Na wewe usicheke. Nzuri kwa sababu gani nzuri?
Yeah. Yeah.
Nilikuwa najaribu taste, maana siwezi nikanywa hapa ng'ombe. Oh, nzuri nzuri, nitakuwa nadanganya.
Yeah.
Nzuri. Alafu sisikii nani chochote cha kwenye kifua.
Hakuna mafuta unayosikia, unasikia kama unakula matunda.
Kama nakula matunda.
Sasa hii inasaidia sana kudetox.
Detox.
Yes, lakini pia inasaidia magonjwa, unajua inaondoa shida iliyoko kwenye utumbo mpana pia.
Okay.
Na hii sio mafuta, hii ni dawa. Ni dawa ambayo inakusaidia vitu zaidi ya maradhi zaidi ya 200 kwenye mwili wako. Inapambana na makorokoro mengi sana ambayo yako kwenye mwili wako. Imagine hiyo ukinywa kijiko kimoja asubuhi, kimoja mchana, kimoja jioni, uwe una UTI sugu, unasio unapata malaria mara kwa mara, hiyo inakusaidia kuondosha lile tatizo. Kwa hiyo unapokunywa dawa, ukinywa dawa sasa unakuwa uko sawa kabisa. Kwa hiyo na pia kwa wazee, watu ambao umri umeenda, wakinywa hiyo mifupa yao inakuwa imara.
Nzuri. Watu wazima. Okay.
Yeah. Kwa hiyo ni kitu kimoja kizuri sana, na kupitia hii ni mafuta, lakini hiyo ni poda. Kilichoko kwenye hiyo poda pia kiko kwenye haya mafuta, kwa sababu hiyo poda imetengenezwa na mmea wa parachichi, mlonge, antimisia, ambayo kwenye haya mafuta kuna mlonge na avocado.
Asa ngoja nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Labda si nani, samahani ndugu watazamaji, sitaki kuingia ndani nikawachosha, ila nitaongea tu vitu viwili vitatu ku emphasize. Emphasize tunasemaje Kiswahili? Ku emphasize. Ku emphasize ni ku Kushindilia haya unayoongea.
Mimi nataka umalize mwenyewe ili urudi kwenye Kiswahili.
Kushindilia haya unayoongelea. Okay, upesi.
Eh. Eh.
Namba moja, hawa wenzetu wa huku nje, tukiongelea wa Korea, wa Japani, wanaishi miaka mingi sana kutokana na kwamba wanatumia vitu natural.
Yeah.
Unanielewa? Wanakula mboga mboga sana. Kama ushafika Korea nadhani unakula mboga mbichi.
Mboga mbichi, yani mezani zinakuja chakula kidogo cha moto lakini mboga ni nyingi mbichi.
Sasa mboga ni nyingi na mimi ndo nakula mboga muona zita mbichi, ila mimi ndo nazipenda kwa sababu ndo zinakuwa zina virutubisho vyote, labda kama unasafisha na maji kidogo pesa na kuitoa kuua zile bakteria ndogo ndogo. Kwa hiyo wanaishi maisha marefu kwa sababu ya kutumia vitu natural. Unaona, hata Wakorea wana chai zao kama Wachina, kama wa Japanese wana chai zao na wana vyakula vyao, ila wamebase katika natural, si hivi vitu vya kutengenezwa na, I mean, unajua mambo mengi siku hizi na makampuni mengi yanataka biashara, na biashara yote ya upesi ni ya kutengenezwa kwa mimea, mbegu zake ni GMO. Watu wanaelewa haya mambo, wanaelewa wanachokiongelea. Kwa hiyo iwapo unafanya vitu natural, wazungu wanasema this is the way to go. I mean, una concentrate tu basi, labda vile vitu vichache vichache kama tumeongelea, labda face mask, labda toner. Tena hizi hapa zinaenda kusaidia kurutubisha. Ukiwa unatumia vitu natural ukatumia na toner hizi au hizi face wash, I'm sorry, face mask, yani ndio rutuba inaonekana zaidi bila hata kutumia vitu vizuri, ili unakuwa unaipa kazi ingawa inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo natural ningesisitiza tu ni vitu vizuri. Mimi hapa taondoka na haya mafuta, naweza nikachukua 10, maana na wadogo zangu wawili na rafiki zangu na mtoto wa rafiki yangu mmoja ana matatizo ya ngozi, anawashwa kitu kama hicho, unaona, yani kidogo tu unasikia amejikuna, amejikuna.
Eczema. Eczema. Mm. Yeah.
Kwa hiyo nitajaribu, nitaondoka na hii, nitaondoka na chai, nitaondoka na hii hapa, ile sabuni ile ulionipa ya kuogea ile, hii nitaondoka nayo.
Ya matunda.
Mimi nitakuwa mteja wako mkubwa leo, sio?
Na wewe umekuja na vingine au utaniangalia?
Kwangu mimi kusema kweli nimekuja na hivi kitu ambacho nilisahau kuleta hapa, nilisahau kuja na kitu kimoja kinaitwa ginseng tea.
Ndio.
Hii ni chai maarufu South Korea.
Mm. Mm.
Inatumika kutibu maradhi mbalimbali na yenyewe sasa ni mitishamba, mizizi.
Umeona eh? Uh-huh.
Unanielewa? Ni mizizi fulani inaitwa ginseng. Nikisema ginseng mtu yote ataelewa maana yake.
Anaelewa. Mm.
Ya, ni nzuri. Yaani ni mwendo ule ule wa kurutubisha mwili kwa sababu mwili wetu unahitaji vitu natural ili uweze kujirutubisha zaidi. Unaona? Kwa hiyo hii ipo sawa na mimi sintakusupport, situmii hilo neno, ni bidhaa ambayo nimeipenda, nitainunua.
Nashukuru sana. God bless you. Karibu sana.
Asante sana.
Yaani umeshaona vya kwangu ni vizuri kama ambavyo nimeona hivyo ulivyokuja navyo wewe ni vizuri.
Asante sana.
Na ukirudi kule waambie hawa wenye hizi kampuni. Huku Tanzania hivi pia tunavihitaji sana.
Ndio.
Watanzania ni wavivu sana kutengeneza ngozi zao hasa za uso. Ukiangalia hii inatoka India eh? Ina step 5 hapa ndani.
Okay.
Lakini mtu anakuambia ni paki ya kwanza ninao, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya tano. He, nachelewa. Nitakuwa lakini akikutana na mimi ngozi yako Flora, mashallah. Mashallah. Kuna kibarua hapa. Na unajua wengi tukishakuwa over 40 lazima uhakikishe ngozi yako unailinda ipasavyo. Na unapokuwa over 30 lazima uanze kulinda ngozi yako. Ukishafika miaka 40 kama ulichelewa huko nyuma ulichelewa tu.
Sasa
Umetumia mkorogo huwezi tena kurudi normal.
kurudi normal.
Umeshaharibika, umeharibika tu. Lakini umeharibika na mkorogo au mafuta makali, kuna vitu kama hivi unaweza kutumia na ukarudi normal.
Sawa sawa.
Sasa nini bro?
Mimi sina mengi sana. Mathalani tumezungumza haya ya msingi kwamba vitu natural, na nimekuwa surprised.
Yeah.
Kiswahili tunasema mshangao.
Mshangao.
Nilivyokuta product zote ulivyonielezea jana, nikapigwa na butwa. Naona nikasema kwamba e bwana, huku kuna mambo. Kwa hiyo nimefurahi sana. Kitu ambacho labda ningeweza kusema kutoka South Korea, kwanza umezungumzia habari ya afya na plastic surgery na vitu kama hivyo.
Yeah.
Siwezi nikasema kwamba kila mtu afanye, ila Kama haina matatizo ki nini?
Kiafya.
Kiafya. I mean, unafanya. I mean, unaona, unafanya.
Hakuna mtu anayekubali kuzeeka, unajua.
Kwa hiyo wako vizuri katika upande huo, na jinsi tunavyoenda tunaweza nika assist katika njia nyingine nzuri zaidi, labda kwamba kaka Makina, nimejaribu hiki ila naona inakuwa ngumu kuwafikia kule. Je, kuna chochote connection na vitu kama hivyo naweza nikasaidia kupitia kwako na nakupatia hiyo nafasi kwa sababu nimefurahi kwa kazi unazozifanya.
Unaweza ukasaidia. Okay. Karibu sana. Mtu anayetutizama na akatamani umsaidie afanyeje?
Kitu cha kwanza mimi nimeongea kuhusiana na swala la ubalozini. Iwapo kutakuwa kuna ugumu sana, atakuja kwako wewe,
Link.
utanilinki naye and then tutasikiliza anachokihitaji kutoka kule, then tutasaidia.
Du, asante sana.
Experience.
Basi unayetutizama, hiyo ni bonge la ofa, usipate shida. Namba zetu za simu unaziona hapo, unaweza kwenda kwenye website yetu, unaenda kwenye YouTube channel yetu, lakini pia nenda kwenye Instagram utapata mengi mengine kule ambayo unaweza moja kwa moja yakakufikisha kwa Mr. Mkina. Lakini kabla sijatoka hapa, niko na kitabu cha Mtoto wa Zama. Jamani, mimi hiki kitabu ninakipenda sana. Mimi tu ni mkubwa Mkina, Makina.
Makina, ndio.
Lakini hiki kitabu nimekisoma chote na kuna vitu ambavyo nimeokota humu ndani. Ni kitabu cha mtoto mdogo sana.
Nazo samani.
Na kitabu hiki humo ndani ukisoma kuna vitu unagundua kabisa kwamba huyu mtoto aliona mbele sana. Mi nasema Ruge ameacha alama Tanzania, na alama yake aliyoiacha ndio huyo mtoto wa Zamaradi ambaye ametengeneza kitabu kizuri sana, kitabu ambacho kimesomwa na watoto na watu wazima. Kwa hiyo wewe unayenitizama upate kitabu chako kutoka kwetu, lakini pia nenda kwenye page ya Zama utaona mkoa gani ambapo kuna nani anayeuza hiki kitabu. Kwa Mwanza kinapatikana dukani kwetu kwa shilingi 20,000 tu. Ulikuwa nami Dr. Flora Lauwo nikiwa na Sebo Junior pamoja na mgeni wetu Makina. Karibu tena Tanzania.
Nashukuru sana na nadhani nitakuwa mgeni wako mara kwa mara nitakapokuwa nakuja Tanzania kwa shughuli zangu au nitakapokuwepo hapa. Kwa hiyo kama kuna lolote ambazo naweza nikasaidia kwa upande huu wa huko, then usisite don't hesitate to contact me.
Yeah.
I mean, usisite kunitaarifu.
Thank you very much.
Asante sana.
You're welcome again and again and again and again.
Nashukuru, nashukuru sana.
Hatuna la ziada mtazamaji. Basi tumekuachia kazi, wewe fuatilia unachotaka kutoka kwetu, umepata.
Asante.
Mi naitwa Erasto Mgeni, nimetokea Njombe na Njombe ndio ninakoishi. Njombe ni mkoa ambao uko kusini, nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Kutoka Iringa unaingia Njombe hivyo. Niko hapa kwa ajili ya kueleza au kukuambia ni kwa namna gani bidhaa za Nifo zimenisaidia sana, sio tu mimi, hata familia yangu, mke wangu, watoto wangu pamoja na mdogo wangu na mama yangu mzazi. Bidhaa ya kwanza ni hii hapa, Miracle Chai. Ni bidhaa ambayo mara kwanza nilikuwa naitumia tu kwa ajili ya kujaribu, lakini baadaye ilileta matokeo kwa watu wa karibu, ilileta matokeo kwa mke wangu, kwa mdogo wangu ambaye alikuwa anasumbuliwa na hedhi. Alikuwa kila akifika kwenye akipata hedhi alikuwa anaumwa sana, anakuwa serious sana, anaugua, analazwa. Kwa hiyo alipoanza kuitumia hii mpaka leo hii sijawahi kusikia kesi. Kwa hiyo ni bidhaa nzuri sana kwa watu wenye matatizo mengi ya vidonda vya tumbo, matatizo kama hayo ya hedhi, matatizo ya mifumo ya uzazi na vitu vingine vingi. Kwa ni chai ambayo inaweza kukusaidia. Lakini ushuhuda mwingine, mimi nimekuwa naitumia hii sabuni. Ni Nifo Herbal Soap. Ni sabuni ambayo haijanisaidia tu mimi, na sasa hivi naitumia katika maisha yangu yote. Kwa ukija nyumbani kwangu mimi huwezi kuikosa hii sabuni. Na ni sabuni ambayo nimeamua kuitumia. Hii ni sabuni tofauti kabisa na sabuni nyingine. Sabuni nyingine tumezoea tu kuona ubora wake upo kwenye harufu tu. Lakini hii cha kwanza ukishaitumia tu, wewe paka tu hata usoni. Paka tu usoni mara ya kwanza unapata reaction inatokea pale pale. Yaani hata kabla hujamaliza hata kunawa, unaona kabisa kwamba kama ulikuwa una shida labda maybe ya mapunye, upele au fangasi au miwasho kichwani. Kuna watoto siku hizi wadogo wanakuwa na mapunye mengi sana kichwani. Akitumia hii sabuni utakuja kunishukuru. Kwa hiyo mimi ni shuhuda wa hizi bidhaa zote, sio tu hizi, mpaka huu uji Miracle uji.
Ni uji ambao nimeutumia mimi pamoja na familia yangu, mtoto wangu pamoja na mke wangu, tumekuwa tukitumia sana huu uji. Ni uji ambao umeleta matokeo makubwa sana kwenye afya zetu, na ukija kuangalia familia nzima kwa maana ya wanafamilia wote, huwezi ukamuona mtu ambaye ametetereka, afya yake imetetereka. Lakini ukiona huu uji, huu uji ndio matokeo. Nafikiri unaweza ukaniona hata mimi mwenyewe afya yangu jinsi ilivyo, afya yangu si ya kutetereka. Sasa kama sio huu uji niseme nini? Kwa hiyo ni uji ambao umenisaidia kwa zaidi. Si swala la kujiuliza mara mbili mbili, ni swala ambalo linahitaji kufanya maamuzi sasa hivi bila kushinikizwa na mtu, kwa sababu kama kweli una matatizo na nia ya dhati, basi utaweza kutafuta hizi bidhaa zinakopatikana na ziweze kukusaidia kwenye matatizo ambayo yanakusumbua.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora's Kit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.